Na hakuna mtu ya kudanganywa. Ile wanaendelea nayo ni wizi ya mashamba. Pale Ngong Road wameiba eka 5 acres, imekatwa leo usiku. Na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi, na huyu Arap Mashamba, si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road, na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi. Na hii ndio maneno tunataka tukomeshe, na tutakuja kukomesha.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo hapo Ngong Road, Ngong Forest, Senator Nyoto. Jana nilipoongea, rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela, ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena. Si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa. Hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia. Kwa sababu hata wao wamechoka. Mashamba yote amechukua. Pale Ndavivi Naivasha amechukua. Pale Narok ya Wakipsigis na ni watu yao amechukua. Hii forest anataka kuchukua. Kedong amechukua. Pale Meru iko hoteli amejenga. Kati ya hiyo county nzima iko barabara tu ya kwenda kwa hiyo hoteli ndio inaendelea. Hata mimi labda nitafaidika kwa sababu niko na shamba karibu na yeye, nitatumia hiyo barabara, lakini haikuwa anakuja kwangu, inaenda kwa hoteli. That is the kind of leader that we have. Finally, ndio nimalize, mimi sitaki niseme mambo kupita hapo. Niseme hiyo mambo ya empowerment, wabunge wetu tafadhali, msitumiwe na William Ruto kukosea sisi heshima kama jamii. Kama Ruto anapenda sisi, atuandikie watoto waende jeshi, waende polisi, waende wakuwe askari ya jela, awapeleke kazi ng'ambo pahali anapeleka watu yake. Asitume nyinyi hapa na pesa ya kununulia vijana pombe na ya kudanganya akina mama. Mnatukosea sana, kwa sababu hiyo ni kuwa na madharau kwa jamii nzima. Na hiyo empowerment hakuna pahali ingine inaendelea Kenya nzima, ni hapa tu Mlima Kenya. Wacha tudanganye hii watu, tuwadanganye bottom up, bottom up, alafu watupigie kura tena. Finally, mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema, wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Because history has shown when there is a contested election, there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's what I said. We saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time, the way people are talking, it can be worse. Na mimi, it is my civic duty as a leader to caution the country. Siku tumeleta finance bill 2024, mimi nienda kwa rais nikamwambia, hii finance bill usisukume, Wakenya hawataki, watakataa na wataleta shida. Akasukuma, nikaenda kwa cabinet, na iko kwa minute. Kwa cabinet yote watu 22 na rais, mimi ndio nilipinga. Na nikasema iweke kwa minute. Nikasema hii kitu italeta fujo Kenya. Hii watoto wanaitwa Gen Z hawatakubali. Na ilifanyika. There was violence, there was unrest, there was chaos. I had cautioned the president and the cabinet. So what we are saying is we have a civic duty as leaders. If we see a situation that can cause unrest in the country, we must say so. That does not mean that we are advocating for anybody to fight anybody. We are saying we have seen it before. It can happen again. What they are unhappy about, na ndio wanashida wakinipigia kelele, hawataki tukumbusha watu mambo ya Kiambaa ile kanisani.
Tulikusamehea, lakini hatuwezi sahau. Ulichoma watoto wetu ndani ya kanisa. We will keep on reminding you. I know that is why you are unhappy. Na tulikuwa karibu tusahau until ulituma watu pale Kasarani, pale Mwiki PCEA Church, ndani ya kanisa, vijana wakuje kutuua sisi ndani ya kanisa. Tukalinganisha hiyo na ile ya Kiambaa. So rais na watu yako, kama unataka tuachane kuzungumza mambo ya Kiambaa, wacha kutuma wahuni makanisani na kwa mazishi kulete fujo. We forgive, but we did not forget. So the things you are doing now make us remember more vividly what you did in Kiambaa Church. Na tunakuambia, tunajua. Nimeona huyu Mr. Esa na huyu waziri wa usalama wakiandika, oh, hakuna, hatutakubali violence in Kenya. How can you say, Mr. Esa, you cannot accept violence in Kenya? The government, as we speak today, is perpetrating violence. Pale 31st of December, Nyeri, Kabiruini Showground, yule kiongozi wa ile kundi ambaye ilihangaisha watu hapa Murang'a, si mnamjua? Alisimama hadharani akasema, mimi nafanya kazi na deputy president na ndiye amenisimamia na hii kikundi changu, na tuko na polisi hapa na tutaendelea na kazi yetu bila kusumbuliwa. So wewe Mr. Esa, you are working with the leader of a criminal gang. Na huyo jamaa tangu siku hiyo ndio amekuwa akitatiza mikutano yetu, ndio alituma watu Limuru kupitia orders yako akitaka kuua sisi pale Limuru mwezi ya 11. Wa leo hiyo watu hawajashikwa kwa sababu ni watu yako. Pale Mwiki rais mwenyewe ndiye alipiga simu, toa polisi ndio hii watu wavamiwe. Mpaka wa leo uchunguzi umefanywa, rais amesema hiyo watu wasipelekwe kotini kwa sababu ni watu wake. So Mr. Esa, wewe, I want to remind you that when the Gen Zs were killed, you are the Minister for Interior. You supervised